Wizi kama wao hawajabadilisha lugha hii. Sababu ya kuhatarisha amani nchi si sababu ya Waislamu wala sio sababu ya misikitini. Hamna, hamna. Waislamu, dhana hiyo ondoeni. Dhana ya vurugu za misikitini zinaletwa na serikali, haziletwi na Waislamu. Kwa sababu ikiwa Waislamu watafanya uchaguzi wakasema viongozi hawa hatuwataki, tunawataka hawa, kama watakosa kwa kukimbilia, ni nani atawasimamia wapate ushindi? Kwa sababu siku zote wanaotaka misikiti hao huwa ni wachache. Kama si watatu watakuwa wanne, kama si wanne watakuwa watano, lakini wanaoswali msikiti wamejaa tele. Ni vipi kila siku washindwe watu wengi mbele ya watu watano? Lakini kwa sababu nyuma kuna kuwa na dola inawasaidia kufanya vurugu. Watukufu wa Islamu na wanaotaka amani, ikiwa Mkapa anataka kuwatawala watu kwa kutumia mtutu, iko siku wanaoonewa watafika mahala. Firauni aliwaweza watu kwa kuwachinja. Firauni Misri aliwachinja watu kwa kutaka kutekeleza mambo yake, lakini Mwenyezi Mungu anasema wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu, na tulipotaka kugeuza kibao tukawaneemesha wale walioonewa na tukawafanya wao ndio aima, ndio viongozi. Watukufu wa Islam, lakini amani kweli iko tayari kuvunjika, na maneno ni ya uongo ya ukafiri kusema Tanzania ni kisiwa cha amani. Hakuna kisiwa cha amani. Amani ni watu, sio kisiwa. Na hapa palikuwa na amani kwa sababu mbili. Kwanza, walikuwa watu wajinga, hawajaelewa. Hivi walivyo leo, ingekuwa wakati wa Nyerere, na Nyerere angekiona cha moto. Watu wamehamishwa ndani ya miji yao, wamekwenda tupo porini, wameliwa na simba na hakuna aliyekisema. Sasa ile ilikuwa sio amani, ile ilikuwa ni dhulma na ni uonevu. Mungu amzidishia adhabu kwa akhira. Tanzania hakuna kisiwa cha amani. Tanzania walikuwa watu wapumbavu, wajinga. Na sasa watu wameamua kufanya kazi kwa mkono wao. Wazanzibari, muda wa kutembeza tasbihi umekwisha. Ingieni kazini. Vipi kisiwa hiki chachafuliwa na watu wa Zanzibar wakaenda uchi? Ruhusa ile ruhusa. Na sio pale tu, na pengine utaka watu wapigwe mikwaju. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu. Ni ruhusa kupigana kwa wanaodhulumiwa. Watu wametendwa dhuluma Mwembe Chai na bado. Bado. Na Mungu ametoa ruhusa, mawili ametoa ruhusa. Kusema maneno makali kwa anayedhulumiwa. La yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli la illa man dhulima. Sehemu ya kwanza. Ya pili, udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Na Mungu alikwisha sema zamani, wasayalamu alladhina dhalamu, watakuja jua madhalimu, ayya munqalab yanqalibun, marejeo gani watakarejea. Nchi itakuwa hali mbaya maadam pana dhulma. Hakuna amani, hakuna amani, dhulma imeshaingia, amani hakuna Tanzania. Lakini sababu ya amani sio Waislamu. Hakuna Waislamu wenye siasa mbovu, wote wana siasa ya msimamo. Sasa mimi sielewi BAKWATA inaposema vijana wenye siasa kali wanakusudia nini? Kwa sababu Waislamu wote wanaswali dhuhuri raka 4, swala ya asubuhi ni raka 2, magharibi ni raka 3, watu wote. Hawa BAKWATA na jidai wanategemea Qur'an na sisi tunategemea Qur'an. Hawa wenye siasa kali wanatumia aya gani? Wanatumia aya gani? Mungu anasema amepiga mfano Mwenyezi Mungu. Daraba Allahu mathala, amepiga mfano Mwenyezi Mungu. Mfano wa nini? Qaryatan kanat aminatan mutmainna. Qaryatan kanat aminatan mutmainna. Kapiga mfano wa mji na kijiji kilikuwa salama na amani, tena yatiha rizquha raghdan min kulli makan, nchi ilineemeka, watu wote wamefurahi. Ilifika mahali akimwambia bwana mtu, bwana nifanyie maarifa japo mkono, anakupa 3000 3000, baba kanywe chai. Hii hali ilifikia, lakini imegeuka. Fakafarat bi an'amillah, wakazipinga wakazitukana neema za Mungu zilizokuwekwa hapa. Matokeo yake awamu ya tatu, faadhaqaha Allahu libasa aljui wal khawfi bima kanu yasnaun, watu wameveshwa njaa na wasiwasi, kila mmoja sasa muamini mwenzie. Ukisafiri kwenda bara huamini kama utafika salama, pengine mtavamiwa basi zima, mnaambiwa vueni nguo zote, teremkeni ndani ya basi uchi, kila mtu akiache. Haya yakupatikana awamu ya pili. Wale wasemaji si wako wapi? Hawasemi. Walikuwa wanasema awamu ya pili serikali imenuka, hii ndio imeoza, inatoa funza. Hawasemi kimya kwa sababu ni wenzao. Kwa sababu ni wenzao. Kwa chanzo cha kuvunjika amani si Waislamu msikitini. Chanzo ni serikali inatia mkono ndani ya misikiti. Serikali iachane na Waislamu. Waislamu wenyewe wamalize yao. Ukiambiwa hutaki msikitini kwenda, kwenda. Kesi ingekwisha. Watu wenyewe wanaotaka msikiti wako dhofu taabani. Hiyo hela nauli hawana, wanaweza kuleta machafuko. Lakini serikali inakaa nyuma yake, alafu inaleta polisi bila sababu yoyote. Ukiambiwa hutakiwi, utakiwi kwenda. Fallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquranu fastami'u lahu Wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala asa min qailin alim. Fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim.